Radio Citizen, radio number one.
Ni long story. Mi ni mtoto wa mwisho kwetu kuzaliwa, na babangu alikuwa shehe mkuu wa wilaya ya Kilosa, na tulilelewa kwenye dini ya Kiislamu vizuri, kwenye yale maadili hasa na zile sheria. Unajua Muislamu ameshika Torati, sio ile ya kawaida. Acha huku katika Ukristo kuna neema, si ndio? Huku kuna neema, lakini kule kuna sheria.
Kweli, kweli.
Kwa tuliishi katika sheria ile ya Torati na maadili yale. Mzazi wangu alitulea vizuri na nilipenda sana dini yangu na nilikuwa na bidii sana. Lakini mwaka 80 kuanzia 89 hapo 80 ngapi niliugua. Baada ya kuugua niliugua mwaka mzima. Katika kuugua niliteseka sana mpaka nikafika mahali siendi shule, lakini nyumbani na wazazi wangu nilikuwa bado mdogo nasoma.
Ukiwa how old then?
Lakini baadaye siku moja usiku wa manane nilikuwa nimevimba kama kitu hapa kinatoa maji machafu yenye harufu mbaya. Baadaye wazazi wangu walihangaika na mimi, wakanipeleka hospitalini, ikashindikana kupona. Wakanipeleka kule Tanga nyumbani kwetu kwa waganga wa kienyeji, ikashindikana kupona. Yaani vyovyote walifanya, hata kuombewa dua nini ilishindikana. Basi wakawa nasubiri tu Mungu anichukue. Lakini siku moja nikamwambia baba, leo nataka mniweke kwenye chumba cha peke yangu, sitaki kuwa karibu na kulala. Maana ilibidi sasa mimi nilale pamoja na wazazi wangu kwa sababu ya uangalizi. Akasema kwa nini unataka kulala peke yangu? Nikamwambia basi tu nataka kufa, nimechoka. Lakini sitaki kufa mkiniona. Basi wakakubali. Unajua nyumba za kijijini, nyingine unalala hapa haina mlango. Kwa hiyo hata mzazi wazazi wangu kaa kama hapo kwenye corridor, hapa ndio chumba na kila mlango nimewekwa hapo. Lakini unajua hakuvumilia kuniacha mwenyewe, ikabidi wakae hapo karibu waone nini kinaendelea. Lakini usiku wa manane niliona mwanga ukishuka kutoka mbinguni ukinilenga mpaka pale nilipolala. Na katika mwanga ule mwanga ulijitengeneza mfano wa nguzo, unajua nguzo ya nyumba ndefu, ukashuka mpaka pale kwenye ule mwanga, ukatokeza mkono. Ule mkono, wakati mtu angeniuliza akaniambia kwamba uliona mkono gani, nikamwambia niliona mkono wa mzungu umetokea pale, na ndio nilivyokuwa nasema, kwa sababu kwanza nilikuwa mdogo, sikumjua Yesu ni nani. Lakini kutoka kwenye ule mwanga sauti ikasikika ikasema, mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie. Mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Basi ule mwanga ukaniacha, ukaanza kurudi polepole. Lakini ulipoondoka nikaona, nikajiangalia na nguvu. Kwa nini? Nikafanya hivi, hamna kitu. Kila mara nikajiona nimepona, niko salama, nikapiga kelele. Lakini ile jambo lilitokea, wazazi wangu waliona na macho. Wale habari ya mwanga waliona, japo sauti hawakuisikia, lakini mwanga waliuona wote. Kwa hiyo hata wakati nilipofika mwaka 90, sauti ikajirudia tena, ikawa inasema mimi ni Yesu, nimekuponya uwe mzima, amka ukanitumikie. Hata nikiwa shule nikawa nasema sasa mbona kama watu wote wanasikia ile sauti? Nikawa nimeanza kuishi kwa kujitenga mwenyewe, sikai na wanafunzi wenzangu. Naona kama nao wanasikia ile sauti. Sasa tena Yesu na mimi Mkristo huku inakuwaje? Sasa nikawa najitenga, nakaa mbali, yani wasisikie. Lakini natoka, hata nifika mahali naenda madrasa kuimba na kusoma, nilikuwa najifunza kusoma Qur'ani madrasa. Sasa nikienda, wakati mwingine unaenda huko njiani sauti unaisikia, nabaki na nyamaza tu, nimesimama hivi. Nikapoteza ile furaha. Nikaulizwa kwa nini, nikasema basi. Lakini baadaye nikamwambia babangu, baba ile kuna sauti ile iliniambia siku ile na nikapona. Naona kila saa inajirudia, nafika mahali mpaka nashindwa kusoma, nakosa tu furaha. Akaniambia ni sasa babangu, sababu aliona kwa macho na aliona kila kilichoendelea mpaka nimepona saa hiyo hiyo, dakika hiyo, sekunde hiyo hiyo. Akasema sasa hapa nafanya nini? Lakini babangu alimpa hakimu mmoja jirani yetu, akampa shamba. Baada ya kumpa shamba, alimuuzia shamba ya kulima. Baada ya kumuuzia shamba, mke wa hakimu alikuwa anapenda sana kwenda kanisani. Walikuwa walokole. Nikamwambia eti mama, mimi nasikia sauti inaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema Yesu anakupenda. Nikamwambia kumbe wewe Yesu namjua, nakaa wapi nyumbani kwao, nipeleke. Nikamwambia ili nimjue Yesu inanipasa nifanyaje? Maana kila siku anasema mimi ni Yesu nimekuponya, nifanyaje? Akaniambia unapaswa kubatizwa. Na batizwaje? Unabadilisha dini, unakuwa Mkristo kutoka kwenye Uislamu. Sasa nikasema inawezaje? Lakini ndani yangu nasikia kusukumwa mpaka iwe hivyo. Yaani ile sauti mpaka nachoka. Wakati mwingine sili naumia. Nikatoka siku moja nikamwambia baba, samahani babangu, mimi nakupenda sana, lakini ile sauti inanihimiza na mimi naenda kubatizwa.
Kubatizwa ndio nini? Nikamwambia kubatizwa nabadilisha dini. Babangu akasema eh? Nikamwambia eh. Lakini sasa shida ambayo babangu aliipata akashindwa kusema chochote kwa sababu kila ishara ambayo ilitokea ile siku napona, yeye ndo alikuwepo, alishuhudia. Sasa aseme ndio au aseme hapana. Na akaniambia sawa, upendavyo wewe. Basi nikatoka nikabatizwa nikaitwa Rose. Nilipobatizwa nikaanza kuimba kwaya pale kanisani. Baadaye nikawa mwalimu wa kwaya, kanafundisha kwaya mbalimbali. Hatimaye kwaya ya mwisho kufundisha ilikuwa ni kwaya ya kanisa la Anglican pale Kilimanjaro, Mama Jusi kwaya.